Oh yes, glory to God, glory to God. Leo nitafundisha sababu saba zilizowachelewesha watu wengi kutajirika. Ndiyo, ni sababu saba zilizowachelewesha watu wengi kutajirika. Hivi leo kuna matajiri wengi sana Tanzania, East Africa na Afrika nzima kwa ujumla, lakini wengi wao wametajirika kwa kuchelewa, hadi tukaanza kujenga ile picha ama taswira ya utajiri ni mpaka ufikie umri fulani. Yaani kuna taswira ikopo inatambaa mtaani kama utajiri mpaka uanzie miaka 40. Sasa kuna sababu ambazo zinawafanya Waafrika wengi ama watu wengi kutoka East Africa kuchelewa kutajirika. Ikumbuke mataifa kama vile Asia, Europe, mataifa ya Amerika, wao watu wanaanzaga utajiri wakiwa na miaka 19, 18, lakini imekuwa tofauti sana kwa Afrika. Afrika utajiri umekuwa ukianza kwa kuchelewa kidogo. Sasa kuna sababu zilizogawanyika kwenye makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ni sababu za kiimani, kundi la pili ni sababu za kijamii, lakini kundi la tatu ni sababu za kiuchumi. Leo nitafundisha kundi la kwanza ambalo ni kundi la kiimani. Kundi hili limewachelewesha Waafrika wengi sana kutajirika. Na moja kati ya sababu ya kwanza iliyowachelewesha Waafrika wengi kutajirika ni hii hapa: kudharau ndoto. Biblia inasema Mungu ananena kwa watu kwa njia ya ndoto, kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili na kwa mara ya tatu, japokuwa mtu huyo hajali. Yaani ndoto ni platform ambayo Mungu na guardian angel, yani malaika mlinzi, huwa wanaitumia kuwasilisha taarifa. Sasa mara nyingi wanatumia kuwasilisha taarifa ya kitu fulani. Kama haujafanyia kazi, basi unaweza ukapata madhara. Mfano, mtu anaweza akiota yupo shule ya msingi, au anamuota ex wake, au anaota anakimbizwa, au anaota anapigana afu anapigwa, au anaota anachomwa kisu. Ndoto za hivi mara nyingi mtu anaota anang'atwa na nyoka. Mtu wa hivi lazima achelewe kutajirika, kwa sababu kuna upinzani mkubwa kwenye ulimwengu wa roho dhidi ya mafanikio yake. Ukiota huko shule ya msingi, maanake kuna roho za kukurudisha nyuma. Mtu leo kashamaliza chuo kikuu, anaota anafanya mtihani wa shule ya msingi. Tafasiri yake kuna roho zinazomrudisha nyuma kila siku. Lazima achukue hatua ya maombi ili kuweza kuzipinga. Sababu ya pili ya kiimani inaweza ikamchelewesha mtu kutajirika, tunaita ni uchawi ama ulozi. Watu wengi wametokea kwenye jamii za watu washirikina. Mtu akionyesha dalili ya kuanza kuinuka kiuchumi, anaanza kulogwa, aidha na marafiki zake, aidha wafanyakazi wake, aidha watu wake wa karibu, wengine mpaka wazazi wao. Hii ni sababu ambayo inawafanya Waafrika wengi wachelewe kutajirika. Lakini sababu ya tatu ni laana. Wengi wao hawafahamu laana ni nini. Mungu ndo alikuwa wa kwanza kutoa laana, kwa sababu laana ya kwanza ya Mungu alimpa Adamu na Eva, vile vile akampatia nyoka. Lakini laana ya mara ya pili kwenye kitabu cha Mwanzo akisema Mungu alimlaani Kaini kwa kumuua Habili. Bila shaka umeweza kunielewa. Laana inaweza ikamchelewesha mtu kwenye mafanikio yake. Kuna wengine wana laana ya eneo, utakuta kuna eneo lililaanika, kama kwenye ile eneo hakuna mtu yoyote atakayefanikiwa. Ukiishi kwenye hilo eneo automatic lazima uchelewe kutajirika. Wengine wanakaa sehemu ambapo labda kuna laana ya familia, labda kwenye familia yetu ni marufuku mtu kufika milioni 50, huwezi kuzidi mpaka ujitoe kwenye hiyo laana. Mwingine anaishi kwenye labda laana ya makazi. Mwingine anaishi labda kwenye laana ya ukoo, laana kitu chochote. Laana zina uwezo wa kumchelewesha mtu kwenye kufikia hatua ya mafanikio. Lakini sababu nyingine ni uzinzi. Uzinzi ni silaha kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho ambayo inatumika na Ibilisi kwenye kumchelewesha mtu kufikia destination yake. Biblia inasema ikimbieni zinaa, sio muikwepe. Njia nzuri ya Kuishinda zinaa ni Biblia inashauri ikimbieni zinaa, sio muikwepe, ikimbieni zinaa. Mwanaume yote mzinzi mara nyingi sana lazima atajirike akiwa amechelewa zaidi. Mwanaume anaanza uzinzi akiwa kijana, safari yake ya utajiri inakuwa ngumu, kwa sababu kila akipata kinatoka. Hakuna utofauti wa mtu ambaye anaweka pesa kwenye mfuko uliotoboka kisha anaendelea na mbio, na mwanaume ambaye anaendekeza tabia ya uzinzi angali yuko mdogo. Maanake uzinzi unatumia fedha nyingi sana, lazima mtu huyo atajirike kwa kuchelewa zaidi. Lakini sababu ya saba nitakayoelezea itakuwa ni sababu nzito zaidi, lakini sababu nayoelezea sasa hivi ni sababu muhimu zaidi. Kuibiwa nyota. Nyota inabeba destination ya maisha ya mtu. Ndio maana hata ukisoma Biblia walikuwa the Magi from the Middle Far East, walikuwa mamajusi kutoka mashariki, nao waliweza kuiona nyota ya Yesu, wakaifuata, wakaisujudia, wakaipa zawadi, uvumba, manemane. Nyota ni nini? Nyota ni gift ambayo Mungu huwa anampa kila mwanadamu ili imsaidie kwenye kuishi hapa duniani. Utakuta mtu ana nyota ya mpira, mtu ana nyota ya muziki, mtu ana nyota ya kuigiza, mtu ana nyota ya siasa. Ni vipawa ama zawadi ambazo Mungu anakuwa anatoa ili mtu aweze kumsaidia. Sasa wachawi wana uwezo wa kuiba hizo talent, hivyo vipawa, hizo gift ambazo Mungu amekupa, na endapo wakifanikiwa kufunika nyota ama kuiba nyota, unaweza kujikuta unachelewa kwenye kupata utajiri wako. Sababu nyingine ambayo ni sababu nzuri kweli kweli, unaambiwa nuksi. Hii sababu ni nzuri kama utaifahamu. Sababu ambayo inamchelewesha mtu kutajirika kupitia sababu za kiimani, nuksi. Mtu anaweza akawekewa nuksi, balaa, mikosi. Mtu mwenye mikosi anakuwa anakuepana na fursa. Fursa inaenda kushoto, yeye anaenda kulia. Yaani yeye hana bahati. Mtu wa hivi mara nyingi lazima achelewe safari yake ya mafanikio. Nitakufundisha vitu kadha wa kadha vya kuweza kuvifanya katika video zetu zijazo, lakini sababu ya saba ambayo hupaswi na hutakiwi kupuuza ni sababu ya kuto kutoa sadaka. Sadaka sio lazima uwe Mkristo, sadaka sio lazima uwe Muislamu, sadaka sio lazima uwe mpagani, ila mifumo ya utoaji, mifumo unaambiwa ili pesa ijizalishe kwenye ulimwengu wa roho lazima utoe. Ndio maana hata Yesu alipoenda kutembea kwenye nyumba ya Zakayo, Zakayo kuna muda alitamani kuulisi ufalme wa mbingu, nao akamuuliza Yesu, tufanye nini Bwana ili tuweze kuulisi ufalme wa milele? Yesu akawaambia, uza ulicho nacho, nusu wape maskini, then kisha unifuate. Umeona? Sisemi wewe uuze mali zako zote wape maskini, lakini ujenge utamaduni. Kama unatamani kufanikiwa ukiwa mdogo, kusaidia watoto yatima, kusaidia maskini, kusaidia wajane. Ndio maana hata Yesu alipokuwa amehudhuria kwenye ibada, alikuwepo tajiri mkubwa aliyetoa sadaka nyingi zaidi, na akawepo mama mmoja mjane aliyetoa senti yake ya mwisho. Mama mjane alitoa kiasi kidogo zaidi, lakini Yesu akasema huyu ametoa fungu jema kuliko tajiri. Oh, glory to God. My name is Rev_yaziel. Ni mwalimu wa masuala ya kiimani, kiuchumi na kijamii. Tunapatikana kwenye social networks zote. Bila shaka somo langu la leo umeweza kulielewa. Usiende mbali, make sure una subscribe channel yako ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Lakini vile vile usisahau kutufollow kupitia TikTok, Instagram pamoja na Twitter, Facebook ili uwe wa kwanza kupata notifications zetu na habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Ndugu yangu, Mungu akubariki. Video ijayo nitatoa maombi maalum kwa watu ambao wenye shida hizi, lakini nitaandaa somo maalum kwa ajili ya elimu ya nyota. Oh, glory to God, glory to Jesus.